Ikiwa imepita miezi michache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwataka polisi waache vitendo vya kuwabambikizia watu kesi,
Lakini pia niongee na jeshi la polisi nanyi kupunguza kesi za kubambikiza. Kuna mlolongo mkubwa wa makesi ya kubambikiza. Sasa huu ukipungua nao na mahabusu kule ndani watapungua, kwa sababu wengi wako wanasubiri kuhukumiwa, kesi haiendi, ushahidi hakuna, mpelelezi anashindwa kupeleka kesi kwa sababu hakuna ushahidi.
Hali hiyo imekuwa tofauti, bado imekuwa ikiendelezwa na baadhi ya askari wasiokuwa waaminifu. Leo hii tupo mkoani Kilimanjaro tukiangazia maisha ya Gertrude Masanja, mfanyakazi wa shirika la reli nchini anayehudumu katika nafasi ya afisa huduma kwa wateja kanda ya kaskazini. Ujasiri wake leo ni uthibitisho wa vitendo vya baadhi ya askari wa jeshi la polisi ambao bado wameamua kupuuza kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuwataka kutowatesa wananchi na kuwabambikizia kesi. Dada huyu kutokea mkoani Kilimanjaro hajakubali kuwa mnyonge pamoja na vitisho vingi baada ya kupewa kesi ya kuvamia na kuvunja kituo cha polisi. Kisha kesi hiyo ikaenda mahakamani. Huko akawabwaga polisi hao waliomshtaki mahakamani kwa kukosa ushahidi, hivyo wakaifuta kesi kwa aibu. Yeye akaona kwake haitoshi, japo ameshinda mahakamani, akalibana jeshi la polisi na kuwataka wampe ushindi huo kwa maandishi, waeleze kwamba walimkamata bila hatia na baada ya uchunguzi na kumpa kesi pia wakamkuta hana hatia na hakuhusika na kesi waliompatia. Haikuwa rahisi, alipambana sana, mwishowe akafanikiwa kupata barua iliyotolewa na jeshi la polisi iliyomwandikia ya kukiri kwamba ilimkamata kimakosa na kumpa kesi nzito ya kuvamia na kuvunja kituo cha polisi. Kwake hilo bado akaona haitoshi, ili Watanzania wengine wasiendelee kuteseka kwa namna hiyo, ameamua kupaza sauti kwa serikali na rais, huku akiomba ulinzi juu ya maisha yake kwa kuwa yapo mashakani kwa vitisho anavyopokea baada ya kufuatilia barua hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Gertrude William Masanja, ni mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, makazi yangu hapa Moshi mjini, mtaa wa Lewe. Actually mimi malalamiko yangu makubwa ni dhidi ya jeshi la polisi ambao nawalalamikia kutoka mkoa wa Kilimanjaro hapo kituo cha polisi cha Moshi Kati, ambao wa kwanza ni OCCID aitwaye Levina, Tumaini, Jacksoni, Corporal Jackson pamoja na Rama, Roda na Mary. Askari hao walinibambika kesi ambayo ilikuwa inahusiana na uvunjwaji wa kituo, ambapo mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 majira ya saa 9 usiku walikuja askari hawa nyumbani, yani lilikuja jopo la maaskari. Kwa hiyo waliobahatika kuingia ndani walikuwa askari kama 6 hivi. Kwa hiyo wakiwa wameongozwa na OCCID. Baada ya kufika nyumbani kwangu kuna mageti mawili, sijajua walipita pitaje kwa sababu mageti yalikuwa yamefungwa, shangao wako kwa ndani wanagonga mlango wa ndani. Wakaniomba nifungue, wakaita majina kwa fujo sana, nikaamka nikafungua. Kabla ya kufungua kwanza nikachungulia dirishani nikauliza, vipi mbona ni usiku? Wao fungua, tuna maongezi na wewe. Mbona ni usiku? OCCID akaniambia wewe fungua tu, haina shida. Kwa kuwa ni mtu ambaye namfahamu, basi ikabidi nifungue mlango. Katika kufungua mlango akaingia na askari hao ambao ni niliowataja. Alipoingia nao basi akaniambia, bwana, sisi tumekuja hapa, kuna upekuzi tunahitaji kuufanya, kuna simu aina ya Infinix tunaitafuta. Kauliza, mbona mnakuja kuitafuta usiku? Ni sheria gani inayosema kwamba uende ukampekue mtu usiku wa manane kama hivi? Sababu sasa hivi ni saa 9. Lakini kilichofuata akasema yeye ni OCCID, hana mipaka ya kazi. Nikamwambia sawa, naomba hiyo search warrant ambayo unataka kufanyaje kukagua. Akaniambia search warrant sina. Nikamwambia sasa utafanyaje kazi? Au mimi ni OCCID. Akamwambia okay sawa, basi mpigie simu kiongozi wangu yeyote wa mtaa, umtaarifu mtendaji, mwenyekiti wangu hususan ni mtu muhimu sana. Akaniambia yeye hana mipaka ya kazi, lakini pia nisimfundishe kazi. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kile pasipokuwa na kiongozi yoyote wa mtaa wangu. Tukaanza kubishana hapo, mwisho wa siku akaniambia acha ujuaji. Nikamwambia okay fine. Akaendelea kupekua hiyo simu. Tafuta tafuta kwenye vyumba, kaanza cha kwanza, cha pili, akakuta mtoto amelala, akamtoa. Ni mtoto wa umri wa miaka 2 na miezi 9.
Na nusu. Basi nikamuuliza, sasa unamnyanyua mtoto kitandani, unamtoa kwenye mto? Ananiambia naangalia iza kwa hiyo simu nimeificha huku. Kaambia sawa. Akamnyanyua mtoto kitandani, wakatoa godoro, mtoto akakaa pembeni. Basi wakaendelea chumba kingine tena, akakuta kuna mfuko ambao ulikuwa na pedi zangu ambazo nimezitumia. Nikamwambia huo mfuko usiufungue, niko katika hali ya mwanamke, kwa hiyo hebu naomba usifungue. Akasema hapana, huwezi kutuzuia. Nikamwambia basi utoa askari wako wa kiume ili waweze kupisha hili zoezi. Akasema hapana. Akamwaga pembeni kwa kuna nguo zangu za ndani, akamwaga, wakaziona mpaka nikaenda kuzifunika. Tukaanza kuzozana kiukweli, sikupenda, lakini mwisho wa siku amekagua almost ndani ya lisali zima, hawakupata chochote. Mwisho wa siku alichokuja kuniambia kwamba bwana, lengo na dhumuni halikuja kufanyaje kukagua simu, bali tulikuja kukukamata wewe, uko chini ya ulinzi mpaka sasa hivi unatuhumiwa kwa kesi ya kuvunja kituo cha polisi, ofisi ya vidhibiti. Nikamuuliza, una uhakika na unachoniambia au unanitania? Akaniambia ninachokuambia ndicho hicho ukipokee. Nikamwambia okay, ofisi ya vidhibiti nimevunja lini? Akaniambia tukio hilo limetokea tangu tarehe 10. Kwa hiyo anaweza akatajwa tu mtu wa aina yoyote. Wewe jiulize kwa nini tumekuja kukukamata leo, kwa sababu upelelezi ulikuwa haujakamilika. Kwa hiyo hata angetajwa mtu yeyote tungeweza kufanyaje kuvuta subira, kwa sababu sheria mpaka inasema kwamba upelelezi ukikamilika mtu ndo atakamatwa. Kwa hiyo upelelezi umeshajitosheleza na umethibitika ni wewe, mbali ya kutajwa umeonekana kwenye CCTV kamera za kwa RPC ukiwa unaingia pale kituoni usiku wa manane. Nikamuuliza na askari walikuwa wapi wakati huo navokuja kuvunja kituo na nilitumia silaha gani? Akaniambia utaenda kuongea huko kwa kituoni. Kaambia okay, nina mtoto mdogo hapa. Sasa hebu naomba unisaidie, bahati nzuri leo ni siku ya Muungano kule shuleni, nimpigie tu simu yule mwalimu, nadhani anaweza akanipokea, ama nimpigie simu ndugu yangu, kwa sababu mpaka simu walininyang'anya. Akaniambia huwezi kumpigia mtu yeyote, wewe ondoka twende kituoni. Wakamchukua na mume wangu wakatuweka kwenye gari, basi wakaanza kupiga ving'ola vyao, watu wakiwa wamejaa mitutu hewani. Basi nikaondolewa nikiwa kama mtuhumiwa ambaye ni jambazi. Basi nimefikishwa kituo cha polisi cha kati na mume wangu akawekwa mahabusu. Mimi nikawa nimewekwa tu pembeni hapo na mtoto. Nikamuomba, nikamwambia Afande OC, naomba unisaidie simu yako nimpigie simu dadangu aje amchukue huyu mtoto, kwa sababu ni alfajiri kali sasa hivi. Mtoto wangu tangu saa 9 ameamka ananisumbua hivi. Naomba basi aje amchukue. Akaniambia namba yake sina, lakini haina haja ya kumtaarifu. Wewe utaenda huko na mtoto wako, kwani kuna ulazima gani wa kumpa taarifa? Nikamwambia angalia haki ya mtoto wangu basi. Hapa hapa ndo kuna dawati la jinsia na watoto, lakini mtoto wangu ndo anafanyiwa ukatili hapa. Kwa nini? Basi hakunielewa. Wakanipandisha tena kwenye gari, baadaye tena wakaniomba simu yangu. Simu walikuwa wameshaichukua. Baadaye mimi ndo nikawaomba simu yangu. Sasa naombeni simu yangu, huku inabaki kwa ajili gani? Wakasema hatuwezi kukupa simu kwa sababu unaweza ukafuta ushahidi. Nikawaambia basi sawa. Wakanilazimisha toa fingerprint kwanza, umetukumbusha. Toa fingerprint. Nikaambia fingerprint nikatoa. Oh, tutolee remove password, tunataka tubaki na simu yako kwa ajili ya uchunguzi. Nikaambia nyie si mnaweza mkafanya investigation hata pasipokuwa na nanili hii na hiyo simu yangu, si namba yangu ya simu mnayo, mfuatilie mnachokitaka nyinyi. Wakasema oh, tutakunyoosha sijui nini na nini, unajifanyaga mjuaji. Mwisho wa siku sikutaka kuongea nao. Wakabaki na hiyo simu, wakanipakiza tena kwenye gari na mtoto wangu, wakanihamishia kituo cha Majengo. Nimefika kule, huyo afande OC ananiambia okay, utaandikwa utawekwa kwenye chumba cha dawati la jinsia na watoto. Akaondoka. Mara mimi nashikwa pale, naandikwa maelezo, nikawekwa kwenye mahabusu. Nikahoji swali, kwa nini nawekwa mahabusu nikiwa na mtoto wangu? Mbona niliambiwa nakuja kuchukuliwa maelezo huku? Akasema huku hakuna ofisi ya dawati la jinsia. Ofisi ya dawati la jinsia na watoto liko kituo cha Central. Hivyo basi huku ni ukiletwa huku unawekwa ndani moja kwa moja. Nikasema sawa. Nimekaa hapo kuanzia hiyo alfajiri mpaka mida ya saa 5 hivi asubuhi ndo akawa amekuja afande OCS. Nadhani alikuwa anakagua mahabusu ndo akaniona na mtoto. For sure namshukuru sana, Mungu ambariki OCS Mbaga wa kituo cha Majengo. Alinisaidia sana. Alicomplain sana, akawaambia wale askari wake kwa nini mmemweka ndani na akiwa na mtoto mdogo namna hii. Mwisho wa siku akanihoji pale maswali mawili matatu, nikamwomba tu msaada, naomba nimpigie ndugu yangu aje mchukue tu mtoto. Ndo baadaye nikamtajia namba ya dadangu akampigia. Akasema mbona dada yako namfahamu? Nikamwambia ndio hivyo. Wakampa maelezo pale, baadaye wakamchukua mtoto askari wakawa wamempeleka nyumbani kwa dadangu.
Basi baada ya kufika saa 7 mchana nikaja nikafuatwa na askari mmoja anaitwa Tumaini kutoka Central. Akanipeleka mpaka Central. Nimefika pale wakaniingiza kwenye ofisi moja. Nimekaa pale kama dakika 15, wakaniweka ofisi nyingine. Baadaye tena wakanitoa huko wakanirudisha tena kule kwa mwanzo. Nikasema mbona mnanisumbua, kuna nini? Wakasema wewe subiri, kazi inaendelea. Baadaye nikarudishwa tena huko kwa mwanzo, nikawakuta jopo la maaskari kama 6 hivi wamekaa pale. Haya, wakaniuliza hao hao waliokuwa wamekuja kunikamata. Mmoja aitwaye Lama, huyo Koplo Lama akaanza kuniuliza, ehe, huyu unamfahamu huyu kijana? Maana nilikuta kuna kijana mdogo, kijana mjana mrefu mdogo mdogo tu mchafu mchafu. Unamfahamu huyu kijana? Nikamwambia simfahamu. Ya pili nikamwambia simfahamu. Ya tatu akanitukana yule nanili afande Lama, akaniambia wewe msenge nini? Umfahamu huyu mtu? Basi tukaanza kujibizana pale. Nikamwambia kwa nini unanitukana na tuko kituoni na unanilazimishaje nimfahamu huyu kijana? Mimi simfahamu na kwa nini unitukane? Nikamuuliza wewe Tumaini ni inspector. Leo natukana nao makoplo wako hapa hapa kituo cha polisi ambapo kesho mimi naweza nikatukana huko nikaleta malalamiko hapa. Hivi tumefikia hatua hii? Akaniambia tulia kwanza. Nikamwambia sawa. Nikakataa kuhojiwa na huyo Lama. Nikamwambia naomba unihoji wewe wa kike, sitaki kuhojiwa na askari yeyote wa kiume. Akaanza kuniuliza yeye, unamfahamu huyu? Nikamwambia nimeshajibu simfahamu. Kijana eleza. Yule mtoto akaanza kueleza, oh, nilitumwa kuja kuiba simu ya dada mmoja, alituahidi atatupa shilingi 280,000, lakini mwisho wa siku akawa ametupa shilingi 50,000. Simu hiyo ni simu gani? Ni Samsung kubwa nyeusi ambayo tulishamuuzia tayari na anayo. Ah, dada huyo unamfahamu ambaye mmemuuzia hiyo simu? Ni nani? Ni anaitwa Gertrude. Unamjua? Yuko wapi? Ni huyu hapa. Nikacheka kwanza, nikamwambia we mtoto, kwanza unaongea mbona maelezo mawili? Nimekutuma uje uniibie simu yangu iko huku kituoni. Halafu simu hiyo hiyo tena uje kuniuzia mimi. Nikamwambia aliyekutuma kukufundisha huo uongo amekupoteza, kwa sababu serikali ipo kazini na inafanya kazi. Sikulaumu sana, sheria itafuata mkondo wake. Nikamuuliza swali, mimi na wewe leo ni mara ngapi tunaonana? Akanijibu ndo mara ya kwanza na kuona dada. Nikamwambia askari, mnasikia? Oh, usimhoji. Wakaanza kucomplain, usimhoji chochote, sijui nini na nini. Wakamtoa yule kijana wakampeleka pembeni. Nikaletewa tena kijana mwingine. Oh, anakuja analalamika, mimi nimeshasema huyo Gertrude simjui wala siwezi kukubali kumtaja mtu ambaye simjui. Amekuja pale wakamuuliza, unamfahamu huyo? Akasema mimi simfahamu. Basi ndipo nikamuuliza, unahisi ni kwa nini wanakulazimisha useme unanifahamu? Akasema kwamba wewe kwani ni Gertrude? Nikamwambia yes, ndo mimi. Akasema okay, mimi dada nimeshasema sikufahamu na sijawahi hata kukuona. Nikamwambia okay, tumwachie Mungu, Mungu yupo kazini. Baadaye wakatolewa wale watu wakapelekwa mahabusu, mimi nikabakizwa kwenye hicho chumba cha maskari. Wakaanza kunichukua maelezo, wamechukua maelezo mpaka saa 8 huko kwa umemaliza. Mwisho wa siku sasa kilichofuata tumekaa hapo sijaambiwa chochote. Nimekalishwa tu, nimefungiwa mahabusu. Mwisho wa siku nakuja mida ya saa 4 usiku natolewa. Haya, nakuja naanza kuulizwa na CCID. Ehe, umeshatafuta mtu wa kukudhamini? Nikamuuliza mtu wa kunidhamini natoa wapi mawasiliano? Simu yangu unayo wewe. Nilikuomba basi nimtaarifu hata ndugu yangu, ukakataa ukasema haina ulazima. Lakini sio mbaya, naweza nikajidhamini hata mimi mwenyewe, maana mimi ni mtumishi pia na haki zangu. Akaniambia aha, nimekuja kuwakomesha watu wa Kilimanjaro. Susan Kaganda kanituma nije niwanyooshe, maana mmeshazoea kujidhamini. Kila kinapotokea kikosa kidogo mnajidhamini. Sasa na wewe kosa lako lilivyo kubwa hivi unawezaje kujidhamini wewe? Na huu ndio mwisho wenu, nitawanyoosha wote watu wa Kilimanjaro. Nipo kwa ajili ya kazi maalum. Nikamwambia basi kama Suzi ndo kakutuma tunyooshe, haina shida. Kama nimekosea mimi kujidhamini haina shida. Akawa amekuja dada mmoja ni askari akaniletea simu. Nikawa nimeongea, ilikuwa ni simu ya Afande RPC. Akaniambia Gertrude, naomba ujidhamini uondoke uende nyumbani, alafu kesho uje ofisini kwangu. Nikamwambia sawa kamanda. Kaondoka. Nikamwambia tena Afande OC kwamba RPC kashasema mimi nijidhamini, naombeni niondoke. Oh, huwezi kuondoka, huyo hajui chochote sijui nini na nini. Nikamwambia lakini unachokifanya Levina, mimi nitamfikishia taarifa rais kwa njia na namna ya yote ile, niweze kumueleza kwa ukatili na unyanyasaji ulionifanyia. Ananijibuje kwa dharau huyo CCID kwamba unafikiria huyo ni sawa na Magufuli? Unahisi atakusikiliza? Yaani wewe hizo kero zako bora tu yani unazoziandaa kuzipeleka ungekaa nazo, kwa sababu hutapata msaada wa aina yoyote.
Nikamwambiaje, namuamini mama yangu, namuamini rais wangu, serikali yangu, naamini atanisikiliza, nitamtafuta kwa njia yoyote ile kwa hiki unachokifanya. Kwa sababu kama unanifanyia mimi hivi na wewe hapa Kilimanjaro ni mgeni, huko ulikotoka waweza kuwa umewafanyia ukatili watu wengi. Kwa hiyo mimi nitatafuta tu haki zangu. Tukoni. Akaanza kunitukana, mshenzi, mpumbavu wewe, utaona unanitisha, mimi simuogopi huyo rais wako. Nikamwambia mpumbavu mwenyewe ambaye huna akili, unayesababisha serikali inaonekana haifanyi kazi. Basi ikaletwa tena simu mara ya pili. Huyo dada tena akaniambia, dada, akamweleza OCS, huyo afande nani? OCCID, akamwambia ni maelekezo kutoka kwa RPC. Akawa ametoka pale na mimi nikaondoka zangu, nikapewa karatasi, nikaandika majina yangu. Bahati nzuri kitambulisho changu cha NIDA nilikuwa nimekipiga picha, nikaandika na namba zangu, basi nikawa nimeondoka. Asubuhi nikawa nimeenda kumuona afande RPC. Akaniomba sorry kwa kile kilichotokea. Nikamwambia sasa, naomba uniambie kituoni hapa kweli kamanda pamevunjwa na mimi nimeonekana? Akasema hapana, hakuna tukio kama hili katika kituo changu. Ila isitoshe, isipokuwa kuna ofisi ya mpelelezi ambayo inatumiwa hiyo ofisi na wapelelezi karibia 7 au 8. Kwenye drawer ya mpelelezi aitwaye Jackson pamechukuliwa vielelezo vyake. Kulikuwa na vielelezo ambavyo ni kompyuta, simu, ndio vilivyoibiwa, lakini kisheria pia hakupaswa kukaa na vielelezo vya watuhumiwa ndani ya wapi, ya ofisi yake. Alipaswa vipeleke exhibition room. Kwa hiyo sasa kuna makosa yamefanyika hapa. Nikamwambia sasa mimi ninachokitaka, nitalipublish hili jambo ili ionekane kwamba uchafu unaofanyika na askari wako, kwa sababu Kilimanjaro imeoza, askari wanawabambika sana watu kesi. Sasa leo nimepewa kesi ya kuvunja kituo kama hivi, kesho sinaweza nikapewa kesi ya mauaji na wewe kamanda huko. Akaniambia tusifikie huko, usiongee popote wala usitoe taarifa popote, niamini mimi nitalishughulikia na tutakaa mezani, hakitajirudia kitu kama hiki. Kamwambia sawa. Nikafungua jalada sasa la uchunguzi. Na askari wa mkoani wakaanza kufanya upelelezi. Wamefanya upelelezi ndani kama ya wiki mbili. Mwezi huo wa 5 nakumbuka ilikuwa tarehe 15 hivi, nilimpigia simu wa afande RPC, nikamkumbusha. Nikamuuliza vipi jalada langu la uchunguzi limefikia wapi? Akaniambia oh, linaendelea. Nikamwambia muda unaenda, akaniambia tarehe 19 tutafanya kikao. Nikamwambia sawa, ya mwezi huo wa 5. Mimi nikaendelea, sikuongea popote, sijataarifu ndugu. Mwisho wa siku tu nimekaa nimetulia. Haya, tarehe 17 ya mwezi huo napigiwa simu na mwenyekiti wangu, naambiwa kwamba unahitajika mahakamani. Nikamuuliza kuna nini? Akasema afande Lama, Koplo Lama kanipigia simu kaniambia unahitajika mahakamani. Kuna nini? Kwa ajili ya ile kesi yako. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka paka mahakamani. Nifika kule nikapigwa pingu, nikawekwa mahabusu ya mahakamani. Nimekaa, nimefika muda fulani nikapandishwa kizimbani. Pandishwa kizimbani nikasomewa shtaka lile lile, maana nilijua labda limebadilika kwa sababu RPC aliniambia hakuna tukio kama lile. Nikasomewa unknown date, mnamo mwezi wa 4, tarehe isiyokuwa inajulikana, kwamba mimi pamoja na Jackson Bernard tulikula njama na tukafanikiwa tukaingia kituo cha polisi cha Moshikati, tukaingia ofisi ya vidhibiti tukavunja na kuiba mali. Nikakaa na shtaka hilo, tukapewa masharti ya dhamana, tukazaminiwa. Ila huyo Jackson Bernard ambaye sasa ndo nikajua jina lake, ambaye nilimkuta mara kwanza kituo cha polisi, ambaye alisema kwamba namfahamu mimi, nilimtuma aende akaibe akanichukulie simu yangu. Baadaye nikapata nafasi ya kuongea naye, nikamhoji, unahisi ni kwa nini ulinitaja? Akasema dada, mimi sikufahamu kiukweli, uliletwa maaskari wote OCCID, Levina, Tumaini, Koplo Jackson, Mary, Roda, wote Jackson sui wote waliniita kwenye chumba, wakaniambia tukikuita tukikuhoji nani uliyeshirikiana naye kuiba hivi vitu, sema Gertrude Masanja ndio uliyeshirikiana naye. Na hiyo simu tukikuuliza umemuuzia nani, sema Gertrude Masanja. Nikamwambia kwani kuna simu imeuzwa wapi? Akasema kuna simu imeuzwa Leli. Kwa hiyo wanajua kwamba ameuziwa dada anafanya kazi stesheni. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sikujui, nikaambiwa niseme nimekuuzia wewe, lakini mimi hata aliyeuziwa simjui na sijawahi kuona. Nikamwambia basi sawa. Nikakosa muda wa kuongea naye vizuri, nikaondoka. RPC akanipigia simu baada ya kupata taarifa nimepandishwa mahakamani. Akaniomba tuzungumze. Nikamwambia kwa leo sitaweza kuzungumza, labda kesho. Kweli kesho yake asubuhi akanipigia simu. Akaniambia anaomba samahani kwa sababu CCID ameshindwa kumheshimu, Ameipeleka kesi mahakamani pasipo kumtaarifu, lakini kesi hiyo ikiwa bado nimeifungulia PE na uchunguzi bado unaendelea. Nikamwambia sasa ameshindwa kukuheshimu wewe ukiwa kama OC na ukiwa kama RPC. Sisi wengine huku anatuchukuliaje? Ndio maana nimekosa hata nafasi ya yeye kunisikiliza. Ukiwa kama kamanda unatakiwa uchukue maamuzi. Akaniambia ndio maana nimekuomba samahani, naomba uje ofisini. Nikamfuata mpaka ofisini kwake pale, akaniambia nisamehe kwa kilichotokea, kiukweli nimepata harassment mbaya na mimi nazalilika, naizalilisha serikali. Kwa hiyo naomba usiongee taarifa popote kwa hili tukio. Niachie mimi, kazi inaendelea. Nikaondoka nikaendelea na kazi zangu. Kesi ikaanza kuendelea kutajwa, tukarudi kwa mara ya pili. Nikaona sasa bora nimpigie simu afande IGP ni mtaarifu. Nikampigia simu afande Wambura nikamwambia, akanisikiliza nashukuru, akaniambia atalifanyia kazi. Tumeenda tena mara ya tatu tena nikaitwa mahakamani, nikaambiwa upelelezi bado hujakamilika. Nikamuuliza mheshimiwa hakimu, mbona nimeshaambiwa upelelezi umekamilika? Lakini mwisho wa siku wakasema tuwaachie watu wa mashtaka wa NPS bado wanaendelea na upelelezi. Sawa, tukaruhusiwa tukaondoka. Nikamfuata mkuu wa mashtaka wa mkoa, nikamueleza scenario iliyopo, askari walivyotuandama na familia yangu, akawa amenisikiliza. Basi nikaondoka zangu. Nikaona ni mtaarifu na mkuu wa mkoa. Nikaenda kupeleka malalamiko kwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mdini Babu, mkuu wa mkoa. Amenisaidia sana kwa hili. Amesimama kama kiongozi ambaye anaiwakilisha serikali vizuri. Hakupenda kabisa nilivyoonewa, alisimama kwa kila ngazi. Namshukuru sana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kesi nimekuja kufutiwa baada ya ile majibu ya PE, ule uchunguzi nilioufungua, kwamba imeonekana kwamba mimi Gertrude Masanja nilikamatwa kimakosa kwa sababu kwa kufananishwa makazi na mfanyakazi mwenzangu. Kwa hiyo nilivyofutiwa mashtaka kwa nani mahakamani kwa kutamkwa tu kwamba nimefutiwa mashtaka, kwamba si mahakama haina haja na mimi ya kuendelea kunishtaki na kosa hilo kwa sababu wamekosa upelelezi, yani wamekosa ushahidi wa kutosha. Basi nikawa nimeondoka. Nikamfuata RPC nikamuuliza, sasa majibu ya PE yangu yako wapi? Akaniambia tutakupatia, kwani unahitaji ya nini? Nikamwambia nahitaji ya ni defense kwa sababu naweza nikapoteza kazi, umeona. Lakini kesho na kesho kutwa yatanisaidia, nahitaji kufungua kesi dhidi ya askari wako. Akaniambia wewe usifanye hivyo, kweli wamemesa hapo, wamefanya kitu ambacho sio kizuri. Nikamwambia sasa kosa langu hasa lilikuwa ni nini? Akanijibu akaniambia, yani wewe ulifananishwa, yani ulikamatwa kimakosa. Kuna simu ambayo iliuzwa railway station. Katika kuuzwa railway station wakajua moja kwa moja umeuziwa wewe, maana alitajwa tu ni dada wa reli ila hakutamkwa jina lake. Kwa hiyo dada anayefanya kazi reli wakajua moja kwa moja ni wewe. Nikamuuliza swali la RPC, sasa ukiwa kama kamanda unawatuma hawa makoplo wako, unawaweka katika kitengo cha CID. Kwa hiyo mtu yeyote akitajwa tu kwamba ni dada wa reli, na pale tuko wasichana wengi, kwa nini wasifanye uchunguzi? Nikamwambia askari wako wanabifu na familia yangu kwa sababu wameshaanza kuniandama muda mrefu sana, kutokana na hizi hata kesi iliyopo hapa mikononi mwako ambayo mume wangu alikuwa nayo, walikuja kuchukua vitu nyumbani wakasema wewe ndio umewatuma. Pia yani huo ni kutusumbua tu na kutupa harassment ili tuishi tu maisha ambayo ni magumu, wakidai kwamba serikali haiwezi kutusaidia. Nikamwambia sasa inaingiaje? Okay fine. Iliuzwa sim station. Ilikuwa kwaje nimepewa kesi ya kuvunja kituo cha polisi? Kwa sababu kosa lilikuwa ni simu imeuzwa kwa mtumishi wa shirika la reli station ya Moshi, ni dada ila hajulikani ni nani. Nikaja kukamatwa mimi na pale tuko wengi. Haya, ilikuwaje nimekuja kukamatwa mimi kituo kimevunjwa? Si nikubambikiwa kesi huko? Yaani kuna mchezo ambao umechezeka, kiukweli nimeumia sana. RPC akaniomba sorry, akaniambia oh, samehe Getu, hata sisi tumepitia maisha magumu sana ni nini. Nikamwambia CID wako ananivimbia mimi, ananiambia ni hata nikiongea kwa rais, rais hawezi kunisaidia, mpaka tumeanza kutukanana pale kituoni kama tuko sokoni. Yaani kama vile hatuko kituoni tena ambapo tunaweza tukapata haki au tunaweza tukapata msaada kwamba nimefanyiwa kitu cha ukatili au nini nikakimbia kwenda kupata msaada wa kipolisi. Siwezi tena kwa sababu CID mwenyewe amedhihirisha kwamba yeye ana madaraka makubwa kuliko wewe. Akaniambia oh, yaishe hayo bwana, tutazungumza, sijui wewe nenda nyumbani kapumzike. Nikamwambia nahitaji unijibu kwa maandishi sasa. Ndio tukaanza kusumbuana kunijibu kwa maandishi, lakini mwisho wa siku nikampigia waziri wa mambo ya ndani nikamueleza, akaniambia atalishughulikia.
Basi mwisho wa siku tena nikamrudia mkuu wa mkoa, ndo nikaja nikapewa hiyo barua kwa maandishi sasa, au majibu ya PE yangu yapo kwa maandishi kabisa, ameandika mwenyewe kwamba nilikamatwa kimakosa. Sasa kukamatwa kimakosa ndo mpaka hapo na jaji, nilikamatwaje kimakosa? Na kama ilikuwa inatafutwa simu kwamba ameuziwa mtumishi wa shirika la reli, kwa nini asitafutwe tu huyo mtu na akaenda akauzi kwamba wewe uliyeuziwa hii simu unahitajika, umeuziwa simu imeibiwa kituo cha polisi, kwa nini uje ukamatwe mimi halafu napewa kesi kuna kituo kimevunjwa na kati hakijavunjwa? Kiukweli nimeumia sana. Kwa hiyo mimi naomba msaada sana kwa serikali, kwa sababu uonevu umezidi sana kwa askari wa mkoa wa Kilimanjaro. Yaani ni shoti kituo cha Moshi kimeoza. Nachoiomba serikali pamoja na mamlaka husika ifanye uchunguzi katika kituo hicho. Watu tunaonewa, tunabambikwa kesi. Leo naenda kubambikwa kesi nzito kama hii kwamba nimevunja kituo, mtoto wa kike kama mimi nimeenda kuvunja kituo. Na mbaya zaidi hakuna askari anayeshikiliwa au anayetuhumiwa katika hiyo kesi kwamba kwa ajili ya uzembe wala nini. Wameokotwa tu watu mtaani ovyo ovyo, wamejazwa kwenye hiyo kesi. Kwa hiyo lengo na dhumuni walikuwa nadhani wanipe kesi ya yani family case, kwa sababu kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea mume wangu. Hao hao tu askari hao hao waliokuja kunikamata mimi, na ndio kesi ambayo walimpa mume wangu nyuma. Walikuja kutukamata tena hapa, wakasearch nyumba, wakachukua vitu na penyewe pasipo kufuata utaratibu. Wakachukua vitu wakaondoka navyo, wakadai kuwa kwamba ni vya wizi. Lakini mwisho wa siku ushahidi ulikuwepo kwenye simu na akawaonyesha mume wangu vitu aliponunua, lakini wao wakawa wanadai risiti. Akamwambia vitu hivi ni used, lakini mwisho wa siku wao wanataka risiti. Ila alipoonyesha ushahidi wakaishiwa nguvu. Na RPC mwenyewe alishawahi kuvitangaza hivyo vitu, lakini hakuna hata mmoja aliyeenda kulalamika. Na mwisho wa siku kesi imeendelea mahakamani, mume wangu amekuja akaomba simu yake aje kutoa nini ushahidi. Simu imeletwa imeflashiwa. Kwa hiyo anaulizwa askari, anasema mshtakini IGP, mimi simu imeflashiwa, imeibiwa ofisini. Sasa simu iko kituoni, ina ushahidi wote alioonyesha, lakini amekuja kuomba siku ya kutoa utetezi wake atoe ushahidi, imeletwa simu imeflashiwa. Sasa kuna mchezo ambao wanaufanya askari ambao wanaizalilisha serikali, inaonekana haifanyi kazi, na ndio maana inatukanwa kila kukicha kupitia baadhi ya askari ambao wanashindwa kufanya kazi kwa uadilifu na kwa uweledi wao na kufuata PGO yao inavyosema. Kwa mimi naomba mamlaka husika iweze kufanya kazi. Namuamini sana rais wangu. Rais nakuamini, waziri wangu mkuu nakuamini, naibu waziri nakuamini, Mheshimiwa Doto Biteko nakuamini sana, makamu wa rais, naiamini sana Tume ya Haki za Binadamu, namuamini sana waziri wa mambo ya ndani, asimamie hili swala. Kiukweli limeniumiza, limeniathiri kisaikolojia. Mtoto wangu sasa hivi amekuwa yani hata akiona polisi anakimbia. Yani naishi maisha ambayo sina amani, kwa sababu hata UCCID ameshanitishia na askari wake kwamba nikisubutu kuripoti au kuliongelea hili swala popote watanifanyia kitu kibaya. Na yeye yuko katika mgongo anaodai yeye, anasema ametumwa na Susan Kaganda, kamishna wa polisi na utawala, anasema yeye ndo kamtuma aje kutunyoosha watu wa Kilimanjaro. Sasa sijajua amemtuma aje atubambike kesi, maana anaongea akiwa na confidence kabisa, kana kwamba imepelekea paka tukaanza kutukanana kituoni, azifu tuko sokoni kama vile hatuko kituo cha polisi. Mimi siko tayari, ninaiamini sana serikali yangu kwamba itanisaidia na itanilinda kwa hili. Ninaomba mamlaka husika isimame na niweze kupata haki yangu, mtoto wangu hapati. Mimi siogopi kwa sababu ninakuamini rais, wewe upo. Mimi nimejitoa kwa ajili ya watu wengine. Ni watu wengi sana wanafanyiwa ukatili na askari wa jeshi la polisi Tanzania, lakini ni wachache sana ambao wanaweza kujitoa hadharani kama mimi na kwenda kuongelea hadharani kuwa kwamba nimefanyiwa kitu hiki na polisi, kwa sababu polisi wamekuwa wakiwatishia sana watu. Yaani wanakunyima kwanza uhuru wako, wanakunyima haki, wanakuaminisha kabisa kwamba sasa hivi serikali haiwezi kukusaidia. Ndio kama vile mimi alivyonitamkia UCCID kwamba usizanie rais huyu ni sawa na Magufuli, kwa hiyo hawezi kukusaidia chochote, utakaa hapo na matatizo yako. Mimi mpaka naongea hivi nina imani kubwa sana Mama Rais Samia Suluhu Hassan, naamini kabisa utanisaidia na utasimama kwa hili, kwa sababu mimi ni mama, ni mtoto wako, nina haki zangu za msingi, nimefanyiwa ukatili na Na hao watu ambao pia wanakudhalilisha, ambao wanasababishwa unatukanwa kila siku, serikali inaonekana haifanyi kazi na mtu anakuwa anajiamini, ana confidence zozote. Kwa mfano kama mimi CID na jopo lake hao askari kina Tumaini, kina Jackson, wote wananiambia hata ukilalamika popote huwezi kusaidiwa, na hata ukishtaki hautushtaki sisi, unamshtaki afande IGP. Na hata IGP akishtakiwa, ukitaka kulipwa haulipwi, hakatwi mshahara yeye au hakatwi katika mfuko wa IGP, bali unalipwa na hazina. Kwa hiyo anafanya kazi, hana uchungu na serikali yake. Kwa hiyo kwa sababu anajua pesa haikatwi mfukoni kwangu na uwezo wa kumfanyia ukatili mtu yeyote, kwa sababu atakayelipa pesa ni hazina. Wamesahau hazina pia ni serikali ambayo inaongozwa na rais. Kwa hiyo mimi ninachoomba ili swala lishughulikiwe. Bahati nzuri na kesi bado inaendelea mahakamani, na yule kijana ambaye alitumwa hata anitaje mimi bado anaendelea kuongea mahakamani, na alishawahi kumuuliza mpaka askari anaitwa Jackson kwamba ni kwa nini mlikuwa mnanilazimisha mbele ya mahakama kwamba mnanilazimisha nimtaje Gertrude na wakati hahusiki kwenye kesi, na kijana huyo bado yuko mahabusu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tume ina uwezo wa kwenda tume yoyote na mamlaka yoyote atakayoiagiza rais ina uwezo wa kwenda kumhoji yule kijana na atafunguka ukweli, kwa sababu mpaka OCCID anasema kwamba alimtishia kumuua. Mimi nina uhakika 100% hicho kitendo amekifanya, kwa sababu mimi mwenyewe amenikatisha tamaa serious, like kwamba nikiongea siwezi kusaidika. Kwa hiyo nimeamua kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia na watu wengine, sauti yangu iweze kusikika kila mahala, kila kiongozi aweze kujua na muelewe kwa nini serikali inatukana. Mimi nimeamini kwamba kuna watu wengine ambao wapo kwenye nafasi wana matumizi mabaya ya madaraka. Anajiamini kwamba mimi nikiongea hiki, unless otherwise labda au anawasiliana na rais tujue, kwa sababu hawezi kuongea kwa kujiamini kiasi hicho. Kwa hiyo mimi naamini serikali yangu ni sikivu, naamini chama kiko salama na kitatusimamia vizuri katika hili. Nahitaji haki yangu iweze kutendeka na askari hao wachukuliwe hatua iwezekanavyo. Yaani niponyesheni moyo wangu ili niweze kuishi kwa amani, na wameshanitishia vya kutosha. Kwa hiyo nahitaji ulinzi, nahitaji amani, nahitaji usalama. Niko tayari kupoteza kitu chochote, lakini sijakuwa tayari kuona rais anatukanwa, serikali inatukana kwa sababu ya baadhi ya askari ambao sio waadilifu kikazi. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.